Yes, moja kati ya vitu ambavyo tunaweza kusema tukashukuru sana kwa sisi Afrika kwenye swala zima la michezo, lakini pia wana michezo najua wataipenda sana hili, ni FIFA kuweza kufungua na makao makuu, unaweza kusema branch nyingine pana hapa hapa Afrika katika nchi ya Morocco, kwa sababu Morocco ni moja kati ya nchi ambazo zimekuwa zina timu kubwa ambazo zinacheza kwenye ligi yake. Hapa nazungumzia Wydad Casablanca, lakini pia niko hapa na FAR Rabat, bila kusahau Raja Casablanca ni moja kati ya timu ambazo pia zimekuwa zikipatikana huko Morocco. Sasa rais wa FIFA duniani bwana kwenye swala zima la mpira wote bwana ameweza kufika pale nchini Morocco na kuweza kufungua, lakini pia pale waliopata kuona nafasi ya hiyo video tumeweza kumuona rais pia wa mpira wa hapa Afrika nikimaanisha Motsepe pia ambaye anatokea kule nchini South Africa. Mambo yanakuwa poa kabisa. Sasa FIFA imeweza kufungua makao makuu ya kwanza barani Afrika mjini Rabat, Morocco, na hii ni hatua kubwa ya maendeleo ya soka barani Afrika na inayoonyesha kuwa FIFA inataka Afrika iboreke zaidi hasa katika swala zima la mpira. So ofisi hii mpya itaweza kusaidia kwamba kwa kitu cha kwanza ni kuweza kukuza michezo wa soka, lakini pia mchezo wa soka katika nchi hii, katika bara hili la Afrika, bila kusahau kuwezesha programu za vijana na soka la jamii. Kitu kingine cha tatu ni kuweza kuboresha mawasiliano kati ya FIFA pamoja na nchi za Afrika. So FIFA imesema kwamba Afrika ni sehemu muhimu kwa mustakabali wa soka na ofisi hii mpya italeta msaada na kuweza kuleta maendeleo zaidi katika bara hili la Afrika kwenye swala zima la michezo na kila kitu kiko sawa. So kwa upande wangu mimi mwenyewe pia nimeweza kufurahi kutokana na kile kitu ambacho FIFA imeamua kukifanya, kwa sababu tunajua kabisa soka letu kwa sasa hivi limekuwa likikua. Timu nyingi sana kutokea hapa Afrika zimekuwa zikifanya biashara na timu tofauti tofauti kubwa hata za nje ya Afrika kwa kuweza kufanya biashara ya wachezaji, kuuza na wachezaji. Wachezaji wengi sana kwa sasa hivi Afrika wameanza kuwa na ile thamani, tunaweza tukasema thamani imekuwa ni kubwa zaidi kutokana na kile kitu ambacho kimekuwa kikifanyika, na FIFA imekuwa ni moja kati ya watu ambao pia wamekuwa wakiweka sawa mambo haya na kila kitu kinakuwa sawa. So wewe kama mwanamichezo una kipi cha kuweza kuzungumza kuhusiana na hili ambalo limeweza kufanyika, rais wa FIFA kuweza kufungua branch kutokea pale Morocco, moja kati ya nchi ambazo pia zimekuwa zikifanya poa zaidi kwenye swala zima la hata kombe la dunia? Ikumbuke kwamba ilishaifika mpaka nusu finali bana. Imagine, ni moja kati ya ligi pia ambazo pia yani ukiachana na wachezaji wake wa ndani katika ligi pia inaongelewa sana kwamba Morocco kila kitu kiko hivyo, lakini pia tunajua kabisa AFCON ya mwaka 2026 itaweza kufanyika pale nchini Morocco. So endelea kudrop comment yako hapo, yapi maoni yako kuhusiana na kile kitu ambacho kimeweza kuendelea kwenye ungo hii ya michezo. Wanakometisha kinoma noma. Take love for this. Ciao.